Nikimtafuta. So najua hiyo ni nguvu ya kwanza ambayo nimeweka. So na hii ikishindikana sitatoka hapa bila yeye. Facebook, popote ulipo, mke wangu mtarajiwa, mama wa watoto wangu, na nakupenda sana, na upendo wangu sidhani kama utawahi kuisha, sababu nakupenda kutoka moyoni. Ya, nakupenda sana.
Nairobi, how are you?
Kiingereza bana. Ungeongea Kiswahili.
Uko aje?
Ah, niko salama.
Hali iko aje? Ehe.
Ya.
Hebu jiintroduce kwa Wakenya wajue majina yako.
Oh, mi naitwa Flo, msanii kutoka Burundi, Bujumbura. Yeah.
Pengine ni kipi kimekuleta hapa mjini Nairobi?
Oh,
Performance ama ni kipi kimekuleta?
mi kitu cha kwanza kimenileta ni nimekuja kufuata mke wangu hapa.
Mke mgani ule?
Ah, kuna niko kuviongelea watu wakadhani kama natania, lakini ni kweli. Nimekuja kufuata demu wa Facebook nimpeleke Burundi. Yeah.
Huyu demu wa Facebook ulimsikia wapi?
Oh, nilikuwa nikimfuatilia sana afu nikatokea kumpenda. Yeah.
Na wengi watauliza huyu demu hajakuwa akitrend, juzi ameanza kutrend ukajitokeza, mbona kujitokeza pale awali?
Oh, mimi ni moyo, sio kwamba nimejitokeza. Moyo ndio umeniforce kumpenda. Yeah.
Yaani wamaanisha kule Burundi hakuna demu amekupendeza hadi Kenya?
Oh, mimi moyo umenituma kwake kusema kweli, so nampenda sana.
Pengine utufafanulie the first time that you heard ama uliona Dem wa Facebook ilikuwaje until pengine something grew hivyo and then hadi sahii ukamkujia.
Oh, kuna kaklipu alifanyaga akiwa amevaa sijui mnazitaje zile vikanzu virefu huku mnavitaje?
Dera.
Dera.
Okay, sawa. Kuna vitu alikuwa anaongelea. Sasa nikasikia moyo unadunda sana, nikasema sasa hii ni kitu gani? Na nilikuwa naona watu wengine, lakini moyo ulikuwa ureact ufanye chochote. So sasa nikaanza kumfuatilia sasa, kutoka hapo nikakuwa nimempenda. Yaani mpaka sisinzii. Yaani najisikia kama kuna kitu gani kimenisukuma kwenye moyo mpaka nikampenda ya.
Huyu dem wa Facebook, huyu msichana mwenye unasema sijui anadundisha roho, kwa your entire time in the music industry hakuna dem yote mwenye ame kupendeza ukaamua kumchukua pale akue kama bibi yako ukaja hadi Kenya? It's so like watu wa respect. Na pia huyu dem mwenye unamtaka ako na mtu?
Ya. Ako kitu naweza nikasema sijawahi kuwa na mtu mwingine ambao nimempenda kama nilivyompenda yeye. So mimi mwenyewe hata sijielewi sababu hadi nyimbo nishamtungia. So nina vitu vingi sana kwake naweza nikameza tukikutana. So nampendaga sana. So kitu naweza nikasema huyo mtu kama akona mtu, tafadhali popote alipo naomba anisaidie mimi waponye moyo wangu, sababu kama ni kukufia hapa Kenya nitakufia hapa, kama ni kufanya chochote nitafanya, lakini sitatoka hapa bila kumpeleka. Yeah.
What is that unique thing moja yenye unapenda about udem wa Facebook?
Alinacho, yuko nacho, yeah.
Kienyeji, tunaoita kienyeji hapa.
So na nimempenda vile alivyo, si mtu ana vitu vingi kwenye mwili wake kuweka vitu sijui nini, hapana. Yeah.
So we taste yako ni ya vienyeji?
Yeah, kabisa.
Kwani hakuna vienyeji?
Oh, mimi ni moyo ndo nilisema ya.
Okay.
Maybe tupe mistari mbili tatu yenye umemtungia huyu msichana.
Oh, sasa nitakuwa nimeoa surprise yake. Ni nyimbo ambayo nimemwandalia. Kwa hiyo popote alipo tukikutana natamani hata kwenye hiyo wimbo wangu awe video vixen, sababu ni nyimbo maalum kwake. Yeah.
Okay, at the moment unajua ya kwamba Dem wa Facebook ako na mtu ambaye anaitwa Obi.
Au nilikuja kusikia hivi nyuma. Sasa nilivyoangalia nikafikiri labda ni mtu anafanya naye kazi. So kaka Obinna, popote ulipo ukiona hii interview, naomba unisaidie Dem wa Facebook niondoke naye nyumbani, sababu nampenda sana kutoka moyoni. Na kitu kingine naweza nikasema kama ni gharama ambayo umetumia kwake, niko tayari kuidouble niirudishe. Yeah.
Na niko na swali kwamba hauogopi kuwa you have confessed your feelings for her na what if she doesn't feel the same?
Unamaanisha nini? Sababu kule tunaongea Kifaransa ujue.
Kiswahili jamani.
So Kiingereza sio kingi.
Anamaanisha
Hakupendi.
umejiexpress pengine akose kufeel the same way.
Sinipendi. Sasa nafikiri mnanikatisha tamaa, lakini siwezi kukata tamaa.
Sababu kwenye feelings nafikiri vile najisikia na yeye nafikiri anajisikia hivyo. Yeah.
Last month, mwezi uliopita, tuliweza kuona Obinna alifika pale nyumbani kwa kina Dem wa Facebook, akaweza kumeet majirani, familia, the relatives, the parents. Pengine wewe in case akupei chance, uko na plans gani na yeye?
Oh, cha kwanza nitaenda kutoa mahari kwao. Oh, yoyote watakayoniomba.
Ya hela ngapi?
Yeah.
The bride price iko.
Pengine wewe yenye umepanga wewe binafsi.
Oh, si nimepanga hela nyingi sababu nikitangaza watu watasema kuwa najidai na mimi sio mtu wa hivyo. So nimepanga vitu vingi nitamfanyia. Kwa hiyo yeye ni kunikubali na kunipa hiyo nafasi, vitu vingine vyote mtaviona. Mimi nimekuja kuoa. Jameni wa Kenya, hamtaki niwe shemeji yenu? Hamtaki niwe shemeji yenu? Si kwa hiyo nawaombeni. Na watu wana comment kuwa sijui natafuta kiki au natafuta kutrend. Sitaki kutrend sababu kwetu najulikana, niko sawa. Na mimi ni moyo, singeweza kuja hapa kwenye ma interview kuongelea mambo ya mapenzi sababu mapenzi yanakuwa kwenye moyo. So ni vile nimekosa namna ya kumfikia, nampenda sana. Yeah. Sitafuti kiki. Yeah.
Wewe ni msanii, pengine umpe mistari miwili mitatu Dem wa Facebook.
Nilishasema hapo awali kuwa nina nyimbo yake maalum.
Wachana na hiyo nyimbo zingine.
So nampenda sana. So naweza hapa tukakesha nikiwa natoa nyimbo. Ila kusema ukweli nina nyimbo nyingi ambazo naweza nikamwimbia, ila ajue popote alipo kama nampenda. Yeah.
Pengine acha tusikie swali from the behind the camera. Anyone mwenye ako na swali?
Maybe mtu atauliza what kind of effort uliweka kumtafuta huyu Dem wa Facebook, na pia ni nini ambacho utamfanyia chenye Obinna hajamfanyia bado.
Oh, nguvu ambazo nimeziweka, hiyo effort tumesema ni hapa nimejaribu kujiongelea. Nimejaribu kuongea na media tofauti tofauti nikimtafuta. So najua hiyo ni nguvu ya kwanza ambayo nimeweka. So na hii ikishindikana sitatoka hapa bila yeye.
Pengine a message tukimalizia, a message to Dem wa Facebook.
Kwa jambo yule mtu wa Dem wa Facebook, nataka akienda kutizama interview hii azungumzie, amezungumzia mambo fulani ambayo ni ya kimapenzi.
Oh, nimeisha.
Like uexpress mapenzi yako vizuri.
Okay, sawa. Oh, Dem wa Facebook, popote ulipo, mke wangu mtarajiwa, mama wa watoto wangu, nakupenda sana. Na upendo wangu sidhani kama utawahi kuisha, sababu nakupenda kutoka moyoni. Ya, nakupenda sana.
Labda tu tumeona kwamba Obinna kuna jina ambayo anapata kuitumia, anamuita baby. Labda wewe binafsi ni jina gani ambayo unapata kuwaita wale watu ambao kwa kweli wanapata kufanya moyo wako kudunda kimapenzi?
Oh, siwezi nikamwita baby, mimi namuita mke wangu, mama wa watoto wangu. Yeah.
Labda tu jaliwa kupata hiyo fursa, eh? Labda tu una matarajio gani yani, au watoto kama tuseme kwamba unataka ukuwe na watoto wangapi hivi, labda tutakuwa unapeleka kwenyu ama na tutapanga mkae naye hapa nchini Kenya?
Oh, yani cha kwanza nikimpata, cha kwanza ticket tunamkatia ndege hapo, tunaruka moja kwa moja, alafu nimtembeze nchini kwetu, oh, akaone wazazi wangu, aone majirani, aone watu wananizunguka. Ya, kingine watoto tutazaa wengi sababu sehemu kuna upendo lazima tupate na matunda pia. Yeah.
Labda tu kutoka kwenyu kuja hapa nchini Kenya, ulikuwa umetoka kwa minajili tu ya mapenzi ndio ilipata kusukuma wewe kupata kuja mpaka nchini Kenya, ama bado uko na pia zile mikakati zako tofauti na mambo ya mapenzi?
Oh, nilisema mimi ni msanii pia, nafanya muziki. So lakini kitu muhimu ambacho kimenileta hapa ni yeye, kusema ukweli. Muziki baadaye. Yeah.
Wengi wanahofia sana kupenda wasanii, eh? Sana sana kwa sababu watu wanasema kwamba wasanii wanapenda kuchezea wanawake kidogo kidogo, mara sijui, alafu baadaye akaenda. Wewe ni nini ambayo yani ni nini ambayo kwako binafsi kama msanii ni tofauti na hao wengine, na kwa kweli utakapopata fursa kwake Dem wa Facebook utahakikisha kwamba hayo hayajapata kufanyika?
Oh, mimi watu wanaonifahamu vizuri, sina historia mbaya ya kuumizana kwenye mapenzi.
Na sidhani kama nitaumiza mtu ambaye ninampenda. Kwa hiyo mimi siishi kama wasanii vile wanaishi kuumiza wanaowapenda. Hapana. Sasa yeye ajitayarishe kupata mapenzi ya ukweli kutoka kwangu. Yeah.
Safari kaanzia Burundi mpaka Kenya.
Yeah.
Labda tu wazazi wanasema nini na mambo yako ya wewe kuja kutafuta mke?
Oh, wazazi bado wanasubiri mkazana, tunasema hivyo. Sijui huko mnasemaje? Okay, sawa.
Tukimalizia labda Kifaransa hivi, nataka umzungumzie maneno mazuri mtoto anayekielewa Kifaransa.
Kifaransa hata sidhani kama ataelewa.
Ataelewa, anakijua. Anaelewa, ni kati ya moja ya lugha zenye anakielewa.
Okay. Demu wa Facebook, je t'aime beaucoup. Nitakuwa na wewe. Ndo aelewe yako tu sasa. Si sawa.
Tuliona pale pia Obinna alinunulia gari na unataka huyu msichana, ni gift gani ambayo ungempa mtu ambaye unayempenda akuzalie watoto?
Oh, ni gift nyingi.
Kama gani ile?
Kama gari nitamnunulia pia.
Ana gari, kuna gari sahi.
Oh, anahitaji na nyingine pia na kubwa kuliko ile anayo. So, yeah.
Apart from gari, pengine kitu kingine?
Nitampa vitu vingi sana sababu ninampenda. Yeah.
Your last words tukimalizia. Maybe to dem wa Facebook, to your fans na to Obinna.
Oh, nilisema lakini oh, watu ambao mnapenda Dem wa Facebook, tafadhali muniombee nafasi, mumwambie kuwa nampenda sana.
Muongeleshe tu direct.
Yeah, ni the oh, mke wangu.
Muongeleshe direct mke wako.
Okay. Oh, mke wangu mtarajiwa, popote ulipo, nimeshatuma ujumbe mwingi sana kwako kuwa nakupenda. So tafadhali jitokeze basi ujibu, moyo wangu upate nafasi ya kutulia.